Zangu kwenye mazingira magumu ambayo wewe huwezi kuamini, lakini imetokea bwana. Nimeota usiku wa jana kuamkia leo hii, nimeota bwana, nimeota timu zote za Tanzania zinakwenda robo fainali ya CAF kwa ngazi ya club. Maana yake Young Africans wanakwenda robo fainali, Simba anakwenda robo fainali leo hii anampiga Esperance, Singida Black Stars anakwenda robo fainali na Azam anakwenda robo fainali. Hiyo ni ndoto, tumeambiwa tusimulie ndoto nzuri. Hiyo ndoto nzuri na nimesimulia. Kwa hiyo ukae ukijua hilo, ukae ukijua hilo kwamba ndoto ya watu wa Kilwa hazianguki, maono ya watu wa Kilwa hayaanguki. Kilwa ni mji wa masharifu.
E bwana, haya ni maoni ya Gharib Mzinga kuhusiana na vilabu vyetu vya Tanzania vyote vinne kutinga hatua ya robo fainali katika michuano yote ya CAF Champions League, lakini pia na CAF Confederation Cup. Twende tukaangalie makundi hususan kwenye Simba na Yanga huku CAF ni kwamba katika kundi la Yanga ambalo kuna Al Ahly, kuna FAR Rabat, kuna JS Kabylie pamoja na Young Africans. Anayeongoza kundi ni Al Ahly akiwa na alama 8. Anayefuatia ni Young Africans ana alama 5, lakini FAR Rabat pia na alama 5, lakini Kabylie akiwa na alama 2. So mpaka wakati huu ni kwamba Young Africans ili aweze kutoboa anatakiwa kwanza akachukua alama moja pale nchini Morocco dhidi ya FAR Rabat, alafu ajamfunge JS Kabylie hapa uwanja wa Amaan Complex visiwani Zanzibar. Bila shaka ni gumu, lakini inabidi wafanye hivyo ili waweze kushinda. Aidha pale Morocco wakachukua alama zote tatu au wakachukue moja. Halafu kwenye kundi la Simba Sports kuna Esperance de Tunis, kuna Stade Malien, lakini pia kuna Petro de Luanda na kuna Simba Sports wenyewe. Na anayeongoza kundi ni Stade Malien akiwa na alama 8, anayefuatia ni Esperance na alama 5, lakini Petro de Luanda akiwa na alama 4 na mnyama akiwa hana alama hata moja. Njia pekee ya mnyama kutoboa ni kushinda mechi zake zote kwenye hili kundi. Je, ataweza mnyama? Na hizi ndio hesabu za haraka haraka tu kuona vitabu vyetu namna gani vitaweza kutoboa kwenye michuano hii ya CAF. Naam, nikukumbushe mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.